Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye, nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye, nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu mimi lipo jina lako wewe, wewe, wewe. Kwenye maisha yangu mimi furaha yangu ni wewe.
Naona kazi inaendelea kwa spidi.
We acha tu Morris. Nina kazi hapa ya Mr. Paul nilipewa tangu juzi, lakini huwezi amini kama nilisahau.
Ah, pole sana. Na utasahau vipi kazi za mtu muhimu kazi za Mr. Paul?
Mambo mengi Morris.
Ila samani, Doli, naomba nikuulize swali.
Niulize tu, swali gani hilo?
Hivi unamfahamu mtu wake Love?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Tuachane na hilo tu. Piga kazi Doli. Maana Mr. Paul ni mtu muhimu sana katika ofisi yetu.
Eti nimtafute mwingine, haiwezekani, nikuache mwenyewe, haiwezekani, haiweze, haiweze, eti nikuache we niende kwa mwingine.
Wewe Warda, ndo mboga zinachambuliwaga hivi? Hivi kwa uchambuaji huo jamani tutashiba? Haya, kama huyo bwana wako akikuona ndo utamchambulia hivyo haya.
Afu wewe usianze.
So nisianze. Wewe hivi mboga yote unaacha hebu ona.
Sasa unataka nichambuaje?
Uone mimi ninavyochambua uone?
Yaani umenunua kitanda kimoja tukatule familia nzima inatosha.
We chereko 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 chereko. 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 Ngoja nikae hivi kwanza.
Makubwa.
Walisema ya sasa yamekuwa mjomba wangu hapa. Mwanangu. Walisema ya sasa yamekuwa.
Mjomba, una maana gani?
Na mara gani kusema hivyo? Kuna kijana amekuja kukutolea posa.
Posa?
Ndio.
Makubwa. Samu au?
Hivi mjomba, nimekusikia vizuri au?
Yaani nakwambiaje mjomba? Kuna kijana amekuona katika pita pita zake na akakufuatilia mpaka amefahamu hapa msheka litaposa.
Hivi mjomba, alokuambia mimi na shida kuolewa ni nani?
Eh? Umefikia hatua kunijibu mimi kihuni? Unanijibu unavyotaka mimi? Unanijibu unavyotaka? Hivi mtoto una akili kweli?
Lakini mjomba.
Lakini kitu gani? Nimesema umetaka utaki, utaolewa. Mimi nakwambia mambo ya maana afu unakuja kunitibua tena. Unakuja na furaha zangu, baadaye uniunge furaha wewe na wewe. Hii mitoto ya siku hizi bwana.
Ningekuwa mimi ningekubali tu. Maana wewe Samu mwenyewe hata eleweki.
Alafu wewe sipendi unavyonifuatilia, nitakuvuruga sasa hivi.
Sasa niseme ukweli. Unamwangalia mtu ambaye hana hata muda na wewe.
Emi, yaani nakuona sana unavyonifuatilia. Yaani unapenda sana kufuatilia mambo yangu. Yaani si ukoje lione kwa sura yake hivyo kwa baya.
Umependeza sana mwanangu.
Kweli mama?
Yaani umenawiri mpaka raha.
We, maana mimi naona ndo umependeza, unazidi tu kuwa kijana mwenyewe.
Kabisa. Ah, acha masiara.
Kweli?
Vipi nyumbani kwema kabisa?
Nyumbani wazima kabisa.
Wazazi hawajambo?
Hawajambo.
Karibu jisikie huru kabisa huko nyumbani kwako hapa mwanangu.
Asante sana mama. Ila leo nakuletea kizawadi kidogo, sijui kama utakipenda.
Mwanangu, zawadi ni chochote.
Hii hapa.
Asante sana. Aise, naruhusiwa kuiona?
Ni mali yako mama. Umeipenda?
Aise. Ulijuaje? La, ulijuaje kama huu ndio ugonjwa wangu? Ha? Mungu wangu. Ya Rabbi we salama, salama usalimini, wasipate la kusema, maadui ya silani, mapenzi yawe.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, karibu. Karibu sana.
Mambo Sam.
Sam. Mama, nishamzoea mimi. Yule ndo Sam. Mwanangu, nguo ni nzuri. Asante sana mwanangu, nimefurahi mno.
Usijali mama.
Asante mama yangu, asante sana.
Usijali mama.
Basi haina shida mwanangu, ngoja. Ni zawadi. Ngoja kwanza. Nikakuandalia kidogo chakula ili
Usijali mama, kuwa na amani kabisa. Kuna sehemu naenda, ila nitarudi siku nyingine, tutapata wote chakula, usijali. Usijali mama.
unaondoka na njaa mwanangu.
Hapana mama, usijali. Nilikuwa na haraka tu, nilipitia mara moja kuletea zawadi.
Aise, asante sana mwanangu. Basi mimi nikutakie kila la heri, uende salama. Shukrani sana.
Shukrani mama.
Haya. Safari njema mwanangu.
Kweli mapenzi kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu.
Asante mama.
Nilishasema sitothubutu kumpenda penda mtoto wa mtu, maana mapenzi hayaeleweki haya. Una
Mkubwa, nimeitikia wito wako, maana nilivyoona simu yako nikaona nisilaze damu niwahi kufuata majibu yetu yani.
Sawa, nashukuru na umekuwa mwepesi kweli kweli na nimefurahi sana, hata huyo aliyekupa kazi hajakosea. Karibu na majibu kwetu, si tuko tayari kwa lolote mnalotaka, mtakuja kuoa sijui kesho, kesho kutwa, siku gani, ila sasa tunakuja kwenye swala la mahari. Mahari tumekaa, tumejipanga, tumeangalia kupanga, sio mkaja mama, sio blanketi, sio la bibi, sio nini nini, vitu kibao. Kwa hiyo tumekuja kupata hesabu yake yote milioni 1.
Haiwezi ikashuka kidogo.
Okay, basi tufanye 800,000.
Basi tunashukuru, maana hata tulivyoongea kule tukafika maeneo hayo hayo.
Naam.
Basi tunashukuru Mungu kama limepita salama, basi tutajulisha siku gani tutakuja kutoa mahari na siku gani tutakuja kuoa.
Okay, hakuna tatizo. Ina maana hapa swala lililobaki ni la kwenu nyinyi, siku ya kuleta mahari, siku ya kuoa, yaani ni nyie, mimi tena sipo. Kwa hiyo nyinyi tu ndio mtakuwa mnanifikishia ujumbe, bwana, kuna kinachoendelea ni 1 2 3. 1 2 3.
Sawa.
Hamna shida.
Sawa bwana.
Haya, karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Ngoja nimalizie maji yangu bwana.
Yeah. Mwambie kijana bwana asiwe na wasiwasi.
Sawa.
Ajisikie naye kama mwanangu pia, kwa sababu panapoongezeka mtoto kwenye familia anakuwa ni wa familia.
Asante.
Yeah. Mwambie karibu sana, karibie sana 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 sana. Mwambie namshukuru sana na kushukuru pia na wewe.
Bila shaka.
Mungu awaongoze ili tuweze kufanikisha na atuongoze sote kwa ujumla ili tuweze kufanikisha hili jambo kwa pamoja.
Amina. Amina.
Karibu.
Haya basi mimi ngoja nikuache bwana.
Haya, karibu.
Sawa.
kweli mapenzi kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu. Nilishasema sitothubutu kumpenda penda mtoto wa mtu, maana mapenzi hayaeleweki haya.
Samahani. Samahani. Sasa hizi.
Salama kweli.
Kwema vipi?
Safi ndio.
Samahani, naomba nikuulize.
Bila samahani.
Wewe ndio uleta barua nyumbani na ule umekuja kuchukua.
Eh.
Alokutuma ni nani?
Miadi inakuja kwenu. Una maana una taarifa?
Hapana, sijui chochote. Nani alokutuma?
Ndiye alionituma ni Bwana Kalungu.
Ah, sawa.
Vipi bwana?
Wewe una kosa. Ila nitamtafuta huyo Kalungu.
Basi sawa.
Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu mimi lipo jina lako wewe, wewe, wewe. Kwenye maisha yangu mimi furaha yangu ni wewe baby. Kuwa na mwingine kwangu haiwezekani, kuishi na mwingine hilo haliwezekani. Kuwa na mwingine kwangu haiwezekani, kuishi na mwingine hilo haliwezekani.